Hizi ndio ndoto ambazo zinahusu mazingira ya shule ambazo watu wengi wamekuwa wakiota, na hizo ndoto zimekuwa zikibeba maana kubwa sana katika maisha yao, ambapo wakizitambua ndoto hizi maanake ni kwamba umepewa taarifa ya kesho inayohusu maisha yako, lakini kwa njia ndoto ambazo zinahusu shule. Watu wengi leo wamekuwa wakiota ndoto za namna hii. Unakuta mtu ameoa, ana mke, ameolewa na mume, lakini kwa namna ya ajabu anapolala anaota ndoto yupo shuleni. Hasa inategemea kwenye hiyo ndoto upo shule, shule aina gani. Kuna mwingine anaota ndoto upo shule za msingi, mwingine anaota ndoto yupo shule za sekondari, mwingine anaota ndoto yupo anafanya mitihani, mwingine anaota ndoto za shuleni lakini katika mazingira ya zamani sana. Sasa kila ndoto ambayo unaiota ulimwengu wa roho ambayo inahusu shule imebeba maana yake halisi katika maisha yako. Ninaomba fuatana nami katika tafsiri hizi za ndoto na Mungu atakubariki sana. Jambo la kuzingatia hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yote ambayo yanatoka katika channel yetu hii. Shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote ulipo. Ninakukaribisha katika kipindi hichi cha tafasiri za ndoto na maana zake. Ninayezungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Ninaomba fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hichi cha tafasiri za ndoto na maana zake. Leo nitajikita katika kutafasiri mafundisho ya ndoto ambayo yamejikita ndoto za shuleni. Kama umeiota ndoto ya aina yote lakini upo kwenye mazingira ya shule, nina maana yake hapa. Ninaomba fuatana nami na Mungu atakubariki sana. Fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho na Yesu Kristo atakubariki sana. Ndoto ya kwanza tunasema kwamba katika usingizi wako tunasema ukaota ndoto upo shule, kuota ndoto upo shule na unashindwa kumaliza masomo katika ndoto yako. Umeota ndoto upo shuleni, pengine unaandika, hasa unaona unaandika au unafanya unasoma masomo lakini unashindwa kumaliza masomo au unashindwa kumaliza kipindi cha mwalimu ambacho amekupa. Unajitahidi kusoma lakini unashindwa kumaliza. Sasa ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto unashindwa kumaliza masomo, tafsiri yake ni kwamba tunasema ndoto hii inaashiria kuwa kuna roho ambazo zinakufanya haumalizi majukumu katika uhalisia wa maisha yako. Unapokuwa unaota ndoto unaona unasoma alafu haumalizi masomo. Hiyo ni ishara kwamba katika uhalisia wa maisha yako ni mtu ambaye haumalizi majukumu, haumalizi, ni mtu ambaye unaishia njiani kila jambo ambalo umekuwa ukilifanya au kila jambo ambalo umekuwa ukilipigania limekuwa halina mwisho mzuri. Maanake ni kwamba umekuwa ukiishia njiani. Hasa ndoto ya namna hii unapokuwa unaiota, unaota ndoto unaona upo, unaona unasoma alafu unashindwa kumaliza masomo hayo ambayo umepewa na mwalimu, au unakuta umesoma umeshindwa kumaliza, pengine wino umeisha kwenye kalamu, au unaona unasoma ghafla usingizi umekujia, au unasoma unaona mkono umechoka kuandika, katika namna yote, lakini unaona kabisa kwamba mbona nasoma lakini nashindwa kumaliza haya masomo. Sasa ndoto ya namna hii inakupa ishara kwamba kuna vitu vingi ambavyo umekuwa unavipambania, kuna vitu vingi ambavyo umekuwa ukiwa na jitihada katika kazi zako, katika harakati zako za maisha, lakini Mungu anakuonyesha kwamba mambo yako mengi ni yanaishia njiani, huwezi ukafika. Sasa ndoto ya namna hii kama umeiota, alafu pengine unakuta mwezi ujao ulikuwa na mpango wa kufungua biashara fulani, au wiki lijalo umepata mtaji unataka ufungue, maanake hiyo ni ndoto inakutaarifu mapema kwamba ile kazi ambayo unataka ukaifanye itaishia njiani. Kwa sababu gani? Ndani yako kuna roho ya kutokumaliza mambo. Sasa ndoto ya namna hii inapokuja, au tunasema ndoto ya namna hii inapokutembelea, usidharau. Ndoto ya namna hii inapokuzukia usipuuze, kwa sababu ndoto ya namna hii imebeba ujumbe wa kiungu katika ndoto. Mungu zamani alikuwa anajifunua na watu waziwazi, lakini kadri wanadamu wanapozidi kutenda dhambi duniani, maovu na maasi yanapozidi kuongezeka, ndipo Mungu amezidi kujificha na kujitenga pamoja na wanadamu. Kwa hiyo hata kuongea na Mungu kumekuwa kwa mafumbo mazito. Ndio maana hata kuna ndoto ambazo Mungu anaweza akakuletea ambazo ndani yake zimebeba sauti yake. Hasa ndoto ya namna hii unapokuwa unaiota unaona umebeba, tunasema unaona unaenda unasoma alafu ukawa unashindwa kumaliza hayo masomo, haina maana nzuri. Sasa ni kitu gani hicho ambacho Mungu anakuambia?
Jambo la kwanza nakwambia, ombea sana maono yako ulionayo. Jambo la pili, ombea sana malengo, maono, ndoto zako, kazi zako. Hata kama una biashara, ukishaota ndoto ya namna hiyo, elewa kabisa haina muda mrefu, inaweza ikafa. Sasa kitu ambacho kinatakiwa hapo ni kuingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi, shughulika na hizo roho. Ingia kwenye maombi, dili na hizo roho. Ingia kwenye maombi, haribu hizo roho, sambaratisha hizo roho, zitenge hizo roho pamoja na maisha yako. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo unapokuwa unaiona, maana yake ni kwamba Mungu anakuambia kwamba kuna majira mapya ambayo utayaingia, ambayo yatapelekea ukate tamaa au ambayo yatapelekea uishie njiani katika mipango yako ambayo unayo. Lakini pia ndoto nyingine tunasema ukaota ndoto, kuota ndoto upo shule na umezungukwa na mazingira mapya. Yaani unajiona upo shule, yani katika namna ya ajabu unaona umezingirwa na mazingira mapya. Unaona hii shule ni mpya, darasa ambalo ulisoma sio, unakuta pengine zamani ulikuwa ukilala ukiota ndoto, asilimia kubwa unaota ndoto za shule ambazo umesoma, madarasa ambayo umesoma, lakini ghafla katika usingizi wako ukakuta umelala, alafu umeota ndoto ukaona upo mazingira mapya kabisa ya shule mpya kabisa ambayo hujui, hujawahi soma, na tunasema pengine ukaona ni mazingira magumu, pengine ni machafu, pengine ni mazingira ambayo hayajakufurahisha moyo wako katika hali hiyo, lakini unaona kabisa upo katika mazingira mapya ambayo ni magumu. Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiona ukaota ndoto upo shuleni, lakini mazingira ya hiyo ndoto unaona upo kwenye shule mpya au mazingira mapya. Sasa ishara ya namna hiyo ni ishara ya mabadiliko makubwa sana yanakuja katika maisha yako. Manake ujiandae, kuna msimu mpya Mungu anakuonyesha ambao utaleta mageuzi au mabadiliko makubwa katika maisha yako. Kwa ishara ya namna hiyo, ukiota ndoto upo kwenye mazingira mapya, tafsiri yake ni kwamba unaingia msimu mpya ambao wewe haujawahi utegemea. Sasa msimu wa namna hiyo itategemea, pengine utakuja msimu wa baraka, pengine utakuja msimu wa majaribu, lakini ni msimu mpya, kwa sababu kila msimu una majira yake, kila msimu umebeba vitu vipya ndani yake. Sasa ndoto ya namna hiyo, ukiota ndoto umeingia kwenye shule mpya ambayo wewe huijui, ambayo wewe hujawahi kuisoma. Sasa ishara ya namna hiyo ukishaiona kwenye usingizi wako, manake Mungu anakuambia mbele yako unaingia katika majira mapya. Majira hayo utahitaji hekima ya Mungu. Majira hayo utahitaji utulivu wa Mungu. Majira hayo utahitaji uingie pamoja na Roho Mtakatifu, kwa sababu ukiota ndoto ukiona umeingia katika shule mpya, unajua unapo kwenye mazingira mapya. Sasa hiyo ni ishara ya majira mapya ambayo unaingia. Itategemea, unakuta watu wengi wakishaota ndoto ya namna hii, utaanza kuona, naongelea katika upande wa majaribu, ghafla ndoa itaanza kupitia misukosuko, ghafla kazi zitaanza kupitia misukosuko, marafiki watu wake wa karibu au watu wako wa karibu utaanza kuona nao wanakutenga, wanakusema, utaanza kuona kila kitu unashika ni cha moto, hauelewi. Sasa ishara namna hiyo, manake Mungu alikuambia mapema kwamba kuna majira mapya ambayo utaingia, pengine naweza akaugusa moyo wako au akaumiza moyo wako, ila kitu ambacho Mungu anakuambia, anakuandaa mapema ujipange, anakuandaa mapema ujiandae uweze kusimama mbele zake na Mungu aweze kukusaidia. Lakini ukishaota ndoto ya namna hiyo, manake hapa nimeongelea majira ya majaribu, lakini majira yaliyobeba baraka ni pale ambapo utaanza kuona majira mapya. Unakuta umelala, umeota ndoto, upo kwenye shule ambayo ni mpya, wewe hujui. Hasa kiroho, ndoto ya namna hiyo kama ni upande wa baraka, utaanza kuona milango inafunguka yenyewe. Utaanza kuona kazi, kama ulikuwa umeomba kazi sehemu, utaanza kuona milango ya kazi inafunguka. Utaanza kuona kwenye biashara zako milango inafunguka. Kama ni msomi upo kwenye elimu, utaanza kuona unafanya vizuri darasani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho Mungu alileta taarifa kwamba kuna majira mapya ambayo atakuletea yaliyobeba baraka na hatima njema katika maisha yako. Hasa ndoto ya namna hii pale ambapo unaiota, elewa kabisa ni Mungu mwenyewe amekuletea taarifa, lakini kwa njia ya ndoto za shule. Sasa kitu ambacho kinatakiwa, unahitaji usimame kwenye maombi. Simama kwenye maombi, muombe Bwana. Simama kwenye maombi, mualike Roho Mtakatifu katika majira hayo mapya utakapoingia, uingie pamoja naye.
Kama ni majira ya majaribu, Mungu akupe kushinda. Kama ni majira ya baraka, Mungu atamie hizo baraka, asiwepo adui wa kupunguza wala kuzitaifisha baraka zako, ili Mungu aweze kuleta neema ya ushindi katika maisha yako. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto upo shule ila haupo darasani. Katika usingizi wako unaota ndoto, unajiona kabisa upo shuleni, unajiona umevaa uniform za shule, lakini kwa namna ya ajabu wenzako wote wameingia darasani, kengele imepigwa, wako darasani, ila wewe unajiona haupo darasani. Sasa ndoto ya namna hii inakuwa imebeba nini au inakuwa ina maana gani kiroho? Ukiota ndoto ukiona haupo darasani, maana yake ni kwamba maana yake tunasema hali ya kutozingatia au kupoteza umakini katika mambo muhimu maishani mwako. Manake ndani yako kuna roho ya uzembe, ndani yako kuna roho ya kupuuza mambo, ndani yako kuna roho ya kutokujali majira ya kujiliwa kwako, ndani yako kuna roho ya kupuuza misimu mipya ambayo unaingia. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona wenzako wako darasani lakini wewe unajiona haupo darasani, my friend, ndoto ya namna hii usiipuuze. Ndoto ya namna hii usiidharau, imebeba ujumbe mkubwa sana katika maisha yako. Ni kitu gani ambacho kinahitajika hapo? Ukiota ndoto ya namna hiyo, elewa kabisa kuna roho ya uzembe ambayo inakufuatilia. Manake ni kwamba ni mtu usiyejali muda. Maandiko anasema muwe watu wa kuukomboa wakati. Manake ndoto inapokutembelea namna hiyo, Mungu anakuonyesha wewe ni mtu usiyejali wakati. Wewe ni mtu unayefanya jambo ili mradi liende. Wewe ni mtu ambaye hauna mikakati, hauna ndoto, hauna maono, hauna vision kabisa. Manake hapo ni Roho Mtakatifu anakuandaa mapema kwamba badilika. Kuna majira ambayo unaenda kuyapitia au kuna majira ambayo uko nayo lakini hayamfurahishi Mungu. Sasa ndoto ya namna hii manake ni kwamba una roho ya kutokuzingatia mambo, lakini pia umekosa hata umakini katika maisha yako. Sasa ndoto ya namna hii utaanza kuona tu wewe muotaji wa hiyo ndoto, uhalisia wa maisha yako ni mtu usiyekuwa na malengo. Uhalisia wa maisha yako ni mtu ambaye upo upo tu, ukipata sawa, ukikosa sawa. Ni mtu ambaye hauna ule moyo wa uchungu wa kuyanyosha maisha yako. Ndio maana Mungu akakuletea ndoto ya namna hii, manake hicho ni kioo unaletewa kwamba ujitazame ili ujiweke sawa. Ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakupa taarifa au anakuambia ni kitu gani ambacho kiko mbele yako au ni majira gani ambayo yanakuja, majira mapya, kuna majira mapya ambayo yanakuja yanahitaji ujiandae, uachane na hizi njia ambazo umekuwa ukizipitia kwamba ili mradi tu liende. Manake hapo ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukwambia kwamba simama, badilika, ili yeye aweze kufungua milango ya baraka na ushindi katika maisha yako. Lakini pia ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema ukiota umechelewa darasani au umechelewa kwenye chumba cha mtihani. Sasa ndoto ya namna hii pia ina maana kubwa sana katika maisha yako. Unapokuwa umelala alafu ukaota ndoto ukaona umechelewa darasani, yani unajitahidi, unaamka asubuhi kwenye usingizi, unajikuta kwenye usingizi umelala, unaona unaamka asubuhi, nimechelewa na leo ni darasani, leo ni kipindi cha mtihani, umechelewa, unaona unajitahidi kufanya haraka, unafika lakini unajikuta umechelewa. Sasa ndoto ya namna hii ukishaiota, manake ni kwamba tunasema kuna majira mapya ambayo yako mbele yako ila wewe hauzingatii. Manake ni kwamba kuna kipindi ambacho Mungu anataka akusogeze karibu, anataka akuweke karibu nacho, lakini wewe ni mtu ambaye umekuwa mzito, hauzingatii majira ya kujiliwa kwako. Manake ni mtu umekuwa mzito na mzembe usiyejua majira ya kujiliwa kwako. Manake hapo ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakuandaa kwamba simama, anakuandaa kwamba simama katika maombi, simama katika kuzingatia muda, simama katika kumsikiliza Roho Mtakatifu ili yeye aweze kuleta baraka katika maisha yako. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona umepoteza vifaa vya kusomea, mfano kitabu, kalamu, biki, daftari, penseli, rula, katika usingizi wako unajikuta vile vitendea kazi vya elimu, vile vitendea kazi vyako katika kusoma au kujisomea unajikuta vimepotea na unajiuliza, mbona kwenye begi langu sina biki? Mbona kwenye begi langu sina kalamu, sina penseli? Sasa ishara ya namna hiyo unapokuwa unaona au unaiota kwenye usingizi wako, ukiota ndoto ukiona umepoteza biki au umepoteza kalamu, umepoteza penseli, my friend, ishara ya namna hiyo tunasema ni ishara ya kupoteza fursa au rasilimali za muhimu sana katika maisha yako. Manake kuna vitu vya msingi ambavyo umevipoteza, kuna vitu vya muhimu ambavyo umevipoteza. Tafsiri yake halisia katika hali ya kimwili, manake ni kwamba Mungu anajaribu kukuonyesha kuna watu sahihi ambao alikuletea, kuna watu wa muhimu ambao alikuwa amekuletea lakini haukutambua majira ya kujiliwa kwako, au kuna vitu vya muhimu ambavyo Mungu alivileta karibu yako lakini wewe haukuvitunza. Kuna watu sahihi Mungu aliwaleta kwako ili wawe daraja lako la ushindi na mafanikio, lakini wewe ukajikuta umewapoteza hao watu kwa uzembe wako. Ni kitu gani ambacho Mungu anakutaarifu kupitia hiyo ndoto? Anakutaarifu kwamba kuna njia yako ambayo haiko sawa katika hiyo mfumo wa namna hiyo wa hiyo ndoto. Ukiota umebeba begi huko darasani lakini vitendea kazi una, manake katika maisha yako kuna fursa ambayo au rasilimali za muhimu ambazo unazipoteza wewe mwenyewe. Kuna watu waliletewa mke, alipata mke ambaye ni sahihi, lakini akajikuta huyo mke amempoteza. Kuna watu walipata mume ambaye ni sahihi, lakini akajikuta huyo mume amempoteza kwa uzembe wake. Lakini mtu wa namna hiyo ni rasilimali ya muhimu katika maisha yako. Kuna mtu unakuta alimpata mfanyakazi wa muhimu lakini akampoteza. Sasa zote hizo tunasema ni rasilimali za muhimu sana katika maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, manake ni kwamba Mungu anakuonyesha uingie kwenye maombi ya toba, akurejeshee vile vilivyopotea, akurejeshee vile vitu vilivyopotea kwa uzembe wako wewe mwenyewe, ili uweze kusimama katika maombi ya toba, uweze kusimama katika maombi ya rehema na msamaha, ili Bwana aweze kuleta majira mapya kwako. Lakini pia tunasema kwamba ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto kuota upo shule na umefaulu mtihani katika usingizi wako, ukaona upo shuleni halafu umesoma kwenye chumba cha mtihani, ukaambiwa umefaulu, inatakiwa uvuke darasa. Sasa hiyo ishara ni ishara nzuri sana. Manake ni kwamba hii ni ishara nzuri, manake mambo yako mengi yatafaulu, njia zako ambazo unaziendea zitafaulu, mipango yako na mikakati yako mingi itafaulu. Manake ni Mungu mwenyewe anakuonyesha kwamba yako mambo ambayo yataenda vizuri kwako, ziko baraka ambazo zitaenda vizuri kwako, lakini pia yako mafanikio ambayo yataenda vizuri katika maisha yako. Kwa ndoto ya namna hiyo, ukiota ndoto ukiona umefaulu, ni ishara nzuri, manake huo ni ushindi juu ya bendera, juu ya mlima umeinua bendera yako ya ushindi pale. Maanake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakuonyesha kwamba amekupigania na maadui zako wote wanaenda kunyamaza kimya. Kama ulikuwa unamlilia Mungu kwa habari ya ndoa, ukakuta umeota ndoto ya namna hiyo, umefaulu mitihani, maanake Mungu anakuonyesha amekushindia kwenye ndoa. Kama ulikuwa unaombea elimu yako, maanake Mungu anakuonyesha amekushindia kwenye elimu. Kama ulikuwa unaombea kazi yako, huduma yako, kalama zako, vipawa vyako, maisha yako, ukaota umefaulu mtihani, hiyo ni alama nzuri, manake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakuonyesha kwamba amekupigania na maadui zako wanaenda kunyamaza kimya. Na ndoto nyingine tunasema ni pale ambapo ukaota ndoto, kuota ndoto upo shule na kushindwa kupata darasa au mahali pa kusomea katika usingizi wako. Unaona umelala lakini upo shuleni, ila kwa namna ya ajabu kuota ndoto uko shuleni na kushindwa kupata darasa la kusoma. Yaani kila sehemu unakoenda unakuta watu wamejaa, kila sehemu unakoenda unakuta wenzako viti vyote vimejaa, hauna nafasi yako tena, sio mbele, sio nyuma, sio katikati, hauna nafasi popote, kila mtu ameshakaa. Na katika ndoto hiyo umeota ipo katika mfumo huo, umeenda shuleni alafu unakuta wenzako wote wameshajaa darasani, wote, hakuna siti tena. Sasa ishara ya namna hiyo, ukiota ndoto upo darasani alafu umekosa siti au umekosa nafasi ya kukaa, manake ni kwamba ndoto hii inaashiria kuwa kukosa mwelekeo katika maisha yako, katika usingizi wako. Ukiota ndoto ya namna hiyo, maanake ni kwamba Roho Mtakatifu anakuonyesha umekosa mwelekeo katika maisha yako, umekosa mwelekeo wa kumsikiliza Mungu, umekosa mwelekeo wa maisha yako. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo ukiiota, my friend, unahitaji urudi mbele za Bwana, unahitaji unyenyekee mbele za Bwana, unahitaji usimame katika rehema za Mungu wa Israeli, unahitaji usimame katika toba ili Mungu wa Israeli aweze kufungua baraka zake na maisha yako yaweze kuwa hai, yaweze kuwa na nuru mpya ili Mungu aweze kukubariki. Kwa ndoto ya namna hiyo ukiiota usidharau, manake ni kwamba maisha yako yamekosa mwelekeo, maisha yako yamekosa dira, maisha yako yamekosa tunasema mfumo mzuri wa kiungu uliobeba baraka na hatima kubwa ya maisha yako. Manake hapo umekosa dira, hauelewi ufanye nini, hauelewi ushike nini, hauelewi kwamba ni kitu gani mimi nikikishika kitaleta baraka au ushindi katika maisha yangu. Ndio maana hapo Mungu anakuletea taarifa uweze kusimama katika maombi ili akupe mwelekeo wa maisha yako. Lakini pia katika usingizi wako ukaota ndoto, tunasema kuota ndoto upo shuleni bila kuwa na maandalizi ya mtihani. Yaani unajikuta tupo shuleni lakini ndani yako unajua kabisa nipo darasani lakini sijajiandaa, alafu naletewa pepa la mtihani. Nipo darasani lakini sikuwa na maandalizi ya kujitosheleza ya mimi kusoma. Sikuwa na maandalizi ya kujitosheleza ya mimi kuwa darasani. Sasa ukiota ndoto ukiona upo darasani alafu kwenye chumba cha mtihani alafu najiona ndani yako kujiandaa, tafsiri yake ni nini? Maanake ni kwamba tunasema hii inaashiria hofu na wasiwasi ya kukosa utulivu na kutokuwa na maandalizi ya majira mapya katika maisha yako. Maanake ni kwamba Mungu anakuonyesha kuna majira mapya ambayo unaenda kuyapitia, au kuna majira mapya ambayo upo nayo ndani yako hukuwa umejiandaa, au kuna kitu kipya ambacho Mungu atakileta kwako lakini haukuwa umejiandaa kukipokea hicho kitu. Aidha ni kichungu au aidha ni cha baraka, lakini ndani yako hauna maandalizi ya kukibeba. Hasa ndoto ya namna hiyo, manake Mungu anakuonyesha mapema kwamba likija lolote mbele yako jiandae kulipokea, likija jema jiandae kulipokea, kama ni jaribu pia jiandae kulipokea, kwa sababu jaribu haliwezi kuja ambalo limezidi imani yako. Kwa hiyo unahitaji kusimama kwenye maombi, unahitaji kusimama katika unyenyekevu wa toba na rehema mbele za Mungu, ili yeye Bwana aweze kuleta neema na baraka katika maisha yako. Tunasema kwamba katika ndoto yako ukaota ndoto, kuota ndoto upo shule kwa hatua uliopita, yani pale ambapo unaona nipo darasa la 5 lakini mbona nilishasomaga hili darasa, au nipo form 3 lakini mbona nilishasomaga, kwa nini nimerudia darasa lile lile? Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona umelirudia darasa ambalo ulisoma na unajua kabisa hili darasa mbona nilisomaga hili, imekuwaje nimelirudia tena? Ishara ya namna hiyo, ukiota ndoto ukiona umerudia darasa si bure, manake ni kwamba Mungu kuna ujumbe anakupa ambao unahitaji matengenezo. Kuna ujumbe Mungu anakupa ambao unahitaji urudi. Tafsiri yake ni nini? Ishara ya namna hiyo manake ni kwamba kuna mambo ambayo hukufanya vizuri na unahitaji matengenezo. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeharibika ukuvitengeneza, unahitaji matengenezo. Kuna vitu ambavyo kuviweka sawa unahitaji matengenezo. Manake ni kwamba Mungu anakupa taarifa, kuna vitu ambavyo haviko sawa katika maisha yako na unahitaji uweze kusimama na Bwana, unahitaji uweze kusimama na Roho Mtakatifu, unahitaji uweze kusimama na Yesu Kristo ili yeye Bwana aweze kuleta neema, aweze kuleta ushindi na baraka na kibali katika maisha yako. Kwa ishara ya namna hiyo unapokuwa na yota, my friend, usidharau wala usipuuze. Imebeba ujumbe, imebeba baraka, imebeba ushindi mkubwa sana katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze kwa kufuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Ninayezungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Kama kuna ndoto zako haujui maana yake, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Niliyekuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni Kuhani Samuel Yosia. Ninakutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu yote yanayotoka katika Channel yetu hii, na Mungu atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.